Naitwa Odilia Kota.
Ndio.
Ni afisa mtendaji kata ya Majengo.
Ndio.
Pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika kata ya Majengo.
Ndio. Kesho tunaelekea kwenye zoezi la uchaguzi wa viongozi wa soko kuu la Majengo mkoani Dodoma au jijini Dodoma. Pengine sasa nini rai yako kwa wafanyabiashara wote ambao watakuja kupiga kura kwa siku ya kesho katika swala zima la ulinzi na usalama, na hasa tukianzia hapo kwanza?
Uchaguzi uwe wa amani. Uchaguzi sio ugomvi, kwa sababu wao ni wafanyabiashara na wale wanaogombea ni wafanyabiashara wenzao. Kwa hiyo ni kumchagua mtu mwaminifu, mtu mwadilifu, mtu anaweza kuwaongoza na kuwaunganisha. Ndivyo hivyo.
Na pengine kumekuwa labda pengine na masuala mbalimbali ambayo ya kiuchaguzi tunasema wakati mwingine labda kura labda au labda mgombea fulani anaweza kalalamika kwamba bwana sijatendewa haki na vitu kama hivyo. Pengine unamwambiaje katika kupokea yale matokeo kwa siku ya kesho kitakachotokea?
Mapokezi lazima wapokee kwa sababu kura ni asiri. Kwa hiyo kila mtu sisi kama tukiwa kwenye uongozi wa kamati ya uchaguzi tunahakikisha kura inapigwa salama na kila kitu, na kila mgombea ameweka wakala wake. Kwa hiyo wakala anaangalia kura zinavyohesabika. Kwa hiyo hakuna tatizo litakalotokea, pengine mtu tu awe mkorofi, lakini kila mtu kachagua wakala wake wa kumsimamia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo haki itatendeka.
Msimu huu kuna kitu gani kipi ambacho unakiona katika uchaguzi huu tofauti na miaka iliyopita?
Mi naona yote sawa. Kila uchaguzi kunakuwa na mihemko. Kila uchaguzi unakuwa ni hivyo, kwa sababu ni mara yangu ya tatu kuona uchaguzi. Kwa hiyo kila uchaguzi unakuwa na mihemko. Kila mtu anamtaka mtu fulani, kila mtu anamtaka fulani. Lakini ndio maana nikasisitiza pale kwamba unapochagua ni kama kuoa au kuolewa. Unapooa au kuolewa, unapofanya mistake hiyo haiwezi kurudia tena. Kwa hiyo unapoamua kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi inabidi uwe makini. Ukimchagua mtu ambaye hafai, itabidi uvumiliane naye miaka 3 mpaka ishi. Kwa hiyo unakuwa umecheza pata potea. Ndio maana nikawasisitiza hata pale kwenye kikao wawe makini, wachague mtu ambaye anakubalika, mtu ambaye hana ugomvi. Na nikasisitiza kwanza kuongea, sio kwamba kufanya kazi bora. Unaweza kuwa mkimya lakini ukatenda mambo mazuri kuliko wewe anayeongea, anayepiga kelele, anaweza akaharibu mambo, akaleta uchonganishi hivyo.
Kwa sasa hali ya utulivu ikoje kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama? Hali ya ulinzi na usalama, yani zile vijana labda kuwa na mihemko ya hapa na pale labda.
Hali ya ulinzi na usalama, hamna mihemko ya kutisha kwa sababu wamefanya kampeni salama, hakuna tukio lolote lililokuja kutokea ambalo wamelileta kwetu. Na wenyewe wamesema kweli kampeni walifanya kwa usalama na hamna fujo. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo mihemko ni kama Simba na Yanga, kila mtu anakuwa na timu yake, lakini hakuna tukio lolote lililotokea ambalo.